Jina langu naitwa Hidaya Senga, ni meneja mamlaka ya hali ya hewa kanda ya Mashariki, ambapo ofisi zetu ziko hapa mkoani Morogoro. Ushiriki wetu katika maonyesho haya ya wakulima, mifugo na uvuvi kwa mwaka huu 2025 ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi matumizi sahihi ya taarifa za hali ya hewa ili kuongeza tija katika shughuli zao za kila siku. Lakini pia tunatoa elimu kwa wanafunzi waweze kuona sayansi ya taaluma ya hali ya hewa kuanzia kwenye vifaa vinavyotumika, mabadiliko ya teknolojia kutoka kwenye analogia kwenda kwenye dijitali. Lakini pia tunatoa elimu ya matumizi hayo ya taarifa hizo za hali ya hewa ili kuongeza tija katika shughuli zao. Pia tunatoa elimu ya sheria ya mamlaka yetu, mamlaka ya hali ya hewa, sheria namba 2 ya mwaka 2019. Katika sheria ile kuna kanuni inamtaka kila anayemiliki chombo cha kituo cha hali ya hewa kupima kukisajili kituo hicho. Kwa hiyo kutokusajili kituo cha hali ya hewa ni kosa la kisheria. Toka kama wanavyosema, tulikuwa kwenye kipindi cha mvua kikaisha tangu mwezi Mei, baadaye tukafuata kipindi cha kipupwe ambacho kilianza mwezi wa 6, mwezi Juni. Mwezi wa 7 ilikuwa baridi kali sana ambayo hatujawahi kutokea hapa Morogoro. Lakini pia mwezi wa 8 huu baridi imeanza kupungua, na huku tunakuelekea mwezi wa 9 baridi itaenda kuisha. Alafu sasa tujiandae kwa msimu wa mvua za vuli ambao tunatarajia utaanza mwezi wa 10. Sisi tumejipanga kama mamlaka, tuna njia mbalimbali za kusambaza taarifa zetu za hali ya hewa. Baada ya taarifa kuwa zimeandaliwa, tunazisambaza. Kwanza tuna mitandao ya kijamii, mitandao yote kuanzia tuna WhatsApp channel, tuna YouTube, tuna X, zamani tukiita Twitter, lakini pia tuna tovuti ya mamlaka. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akatumia email. Kwa hiyo channel zote hizo tunatoa taarifa zetu za hali ya hewa. Ila kwa upande wa wakulima sasa, labda unaweza kusema yule mkulima yupo kijijini mbali, taarifa inamfikiaje? Kuna viunganishi tunawaita intermediaries hapa kati ya sisi watu wa taarifa na watumiaji wa taarifa. Taarifa zetu tunatumia serikali tawala za mikoa katika halmashauri zote za wilaya hapa Tanzania, na kwa kutumia pia maafisa ugani katika level ya kata kwenda kijiji. Kwa hiyo wale wakipokea taarifa zetu wanawafikishia hao watumiaji wa mwisho ambao ni wakulima wadogo wadogo wanaopatikana katika ngazi za chini. Kwa upande wa misimu ya baridi, sisi tunajua kwa kwetu Tanzania tuna misimu minne, au tunaweza tukaugawa kwa maeneo ya kaskazini, tuseme kuna misimu mitatu ya mvua. Kwanza kuna msimu wa mvua za vuli, alafu kuna msimu wa mvua zile ambazo zinaanza mwezi wa 11 mpaka mwezi Aprili. Hiyo ni msimu kwa maeneo ya kusini mwa nchi. Lakini kwa kwetu huku maeneo ya kaskazini kuna mvua tena zile ambazo zinajirudia mwezi wa 3, wa 4 na wa 5. Sasa baada ya msimu huu wa mvua, kipindi kinachofuata kuanzia mwezi Juni mpaka Septemba huwa ni kipindi cha baridi. Kwa nini tunapata baridi? Tunapata baridi kwanza, mgandamizo wa hali ya hewa unakuwaga uko juu, yani sio ule wa chini. Kipindi chenye mgandamizo wa hali ya hewa ya chini ndio tunapataga mifumo ya joto yenye joto kubwa, ndio sababu tunakuwa na joto. Lakini sasa kipindi kile cha baridi, mifumo ile ya hali ya hewa inakuwa yenye mgandamizo mkubwa. Sasa unaposema kwamba kwa nini tunapata baridi inayozidi kile kiwango cha kawaida, haya ni mabadiliko ya tabia nchi. Tumeshuhudia kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi yapo, inaendelea kuwepo na yataongezeka kwa ukubwa na idadi. Mfano wake ndio kama mwaka huu. Mwaka huu kumekuwa na baridi sana ambayo haijawahi kutokea katika maeneo yetu. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kujitokeza, ndio yanasababisha uwepo huo wa hali ya baridi kupita kiasi. Wito wangu kwa wananchi, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wanahabari kwamba mmekuwa ni kiungo muhimu kati yetu sisi na wananchi ili kuweza kuwafikishia taarifa zetu. Lakini pia niwakaribishe wale ambao wanapatikana maeneo karibu hapa na viwanja vya Julius Nyerere vya maonyesho ya Nane Nane hapa Morogoro. Kwa hizi siku mbili zilizobaki, leo na kesho, Waweze kufika kwenye banda letu, waweze kujifunza taaluma ya hali ya hewa na matumizi sahihi ya taarifa za hali ya hewa. Lakini tatu, ni waombe sasa kwa wanafunzi. Wanafunzi ni kiungo muhimu sana kupata taarifa hizi au kupata taaluma hii au sayansi hii. Wengi waliopitia kwetu hapa wakija wataona kifaa chetu kinachojiendesha chenyewe, tunakiita automatic weather stations, ambacho hichi huwezi kukiona, ni nadra kukiona, na hata kukiona unakiona kwa mbali, lakini hapa wakifika watakiona kwa karibu kabisa kabisa kabisa, na hivyo kuongezea tija katika ufanisi wa taaluma yao na kuweza kufaulu mitihani yao. Lakini mwisho, kwa wananchi wote kwa jumla, kwanza ni kuendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa popote pale zinapopatikana, kujitahidi wapate hizo taarifa na wazitumie kwa usahihi, kwa sababu watakapozitumia kwa usahihi wataongeza tija katika shughuli zao za kila siku, lakini pia watapunguza au wataepuka madhara yanayoweza kusababishwa na hali mbaya ya hewa. Huo ndio wito wangu mkubwa kwa wananchi wote kwa ujumla.
Utabiri wa hali ya hewa ambao umekuwa ukitolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini ni muhimu sana kwa makundi yote, kwa sababu hii inakupa mwelekeo wa nini unatakiwa kufanya pindi kunapokuwa na mabadiliko ya hali ya hewa katika maeneo yetu. Kwa hiyo kama viongozi tutaendelea kuhamasisha, maana wakati mwingine si kwamba wananchi hawataki kutumia tabiri zinazotolewa, lakini inawezekana taarifa hazifiki kwa uharaka. Kwa hiyo unakuta wao wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo kama viongozi tuna jukumu la kuendelea kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi wetu, wakiwemo wakulima, wafugaji, wavuvi, waendelee kutumia utabiri wa hali ya hewa ambao umekuwa ukitolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa ili kuweza kudhibiti ama kujikinga na athari ambazo zinaweza zikatokana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yamekuwa yakitolewa.